Ni wakati mwingine njema, nashukuru Mungu kukaribisha katika kipindi cha siku ya leo, kipindi cha ndoa. Anayekukaribisha ni mimi Bishop Catherine Malenya, nikiwa na wamama wapendwa ambao wako katika kanisa letu la Pefa hapa Ikolomani, hapa kijiji ambacho kinaitwa Mseno. Hawa mama ni wamama ambao wanatii sauti ya Bwana, na ndio kwa sababu wamenialika tushiriki pamoja nao. Siku ya leo unapowaona hivi, jifundishe kwao jambo na wewe utabarikiwa, kwa sababu unaona wamekaa wamama wale ambao walikuwa kitambo kama malaika. Kwa hivyo amenikaribisha. Unapopata neno la siku ya leo utalipata kutoka Pefa Church Ikolomani, Mseno, Pefa Church. Mungu amani akubariki. Takatifu siku ya leo. Baba, shuka na upako wako kwa sababu wewe ni Bwana. Nguvu za mapepo kuja kupinga neno la Mungu ninakemea katika jina la Yesu. Shetani toka! Pepo toka! Shetani toka! Kwa sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Maandiko inatuambia kwamba ewe mama, angalia, ni mama mzee. Mama mzee ni kama mimi, niko na wachukuu, mimi ni mama mzee. Bwana apewe sifa. Angalia kama wewe ni mama, uangalie mambo ambayo utanena. Unene mambo ambayo uzima. Mambo ambayo unaweza nena leta mauti katika boma lako, katika utu wako. Nena mambo ambayo inaleta kwa hii community, aseme mimi niko kwa hii group, lakini maneno kwa mdomo sio ya kujenga hii group iendelee. Ni maneno ya kusutua, yani kuongea mambo ambayo hakuna. Haleluya. Huyo mama hata ataongea, walileta mtu mwingine kutufunza, kwani pastor wetu hajui kufunza? Yaani anapenda kuongea mambo ambayo haiwezi kuendelesha watu, ya kufunja watu moyo. Kama uko na moyo kama huyo, anakwambia wewe patilika leo katika jina la Yesu.
Wasingiziaji wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema,
Bwana apewe sifa. Wanasema kwamba kuna wazee wa mama, wawe wa mama ambao hawawezi kusingizia mtu neno lolote, kwa sababu unaweza singizia mtu, unaona huyo mtoto wako vile ni mgonjwa, fulani amemroka, na wewe ni mama mzee, na pengine mwenye unaambia ni mdogo kwako, utakuwa umemharibia maisha yake, umemtenganisha na mwenzake. Ndio kwa sababu Biblia inasema unene mambo ya uzima kama wewe mama mzee. Haleluya. Haleluya. Mama mzee hawasemi mpaka uwe na nywele kama hii yangu nyeupe. Unaweza kuwa mama mzee kwa sababu umeoleka, uko katika ndoa, uko na watoto na uko na mzee, wewe ni mama mzee. Unataka tena kwenda wapi? Najua mmenifurahisha kwa sababu tu ya nafasi. Mpaka nikasema hata mimi ningebeba yangu. Haleluya. Haleluya. Wewe ni mama mzee, si ndio? Na ukifanya mambo ya utoto haitakusaidia. Wasichana, vijana wameleta kwa boma zetu. Badala wasengenya watu, sisi wazee ndio tunasengenya zaidi. Na wanajifunza kwetu. Wakiona tunasengenya hivyo wanajifunza, wanasema si mama mkwe fulani ndiye aliniambia fulani alisema. Piga mzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanasema kwamba tusiwe wasingiziaji. Bandu witi. Watu tu ambao anaangalia neno na anakuwekea na hata hujui. Unaona huyo fulani, uliona vile alienda hapo kwa pastor akaongea na yeye. Huwa anamtaka. Ni rafiki yake, nilisikia, ulisikia wapi? Anatunga tu na anaanza. Bwana apewe sifa. Na kuna mama mwingine anapenda tu kuwa msafi. Anataka atengeneze nywele kama si siku ya mkutano, maana tena nitawasomea mahali inatakana atengeneze. Unasema huyu mama ni msharati sana. Anakipenda si hivyo. Hiyo ni kusingizia. Maana wewe hujamshika na mtu, lakini unamwekea maneno ambayo hakuna. Sasa haitakikani tukae namna hiyo, eh?
ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao.
Si unaona hii ni mkutano ya wamama, lakini unanu amekuja kwa sababu yangu. Nimemwambia amenialika mahali kutii. Sababu naweza enda peke yangu, kumbe tuende uwe macho yangu. Unaona? Sasa wanasema tufundishe wamama wa kike vijana, yani wale ambao bado wachanga kwetu, kupenda wazee wao.
Na kupenda watoto wao na kufanya kazi nyumbani mwao. Utafundisha mtoto apende bwana yake ambaye ameoleka kwa boma yako, na wewe umefukuza mzee kwa bedroom, analala kwa sitting room, ama umejenga kanyumba kando analala huko. Msichana yako anajua tu unamdanganya. Hata fata, lazima wewe uwe mfano. Sisi wamama tunafaa kuwa mfano kwa watoto wetu, ndio tukiwafundisha watajua yenye tunasema ni ya ukweli. Lakini tunataka kuwafundisha mazuri, na ile mazuri sisi kutenda imetushinda. Na ndio kwa sababu unaona siku hizi ndoa ziko na udhaifu mwingi, maana wamama hawajasimama imara kufundisha watoto. Haleluya. Nataka mama, kama wewe ni mama, simama kama mama. Tosheka na bwana yako. Hey. Kwani sasa ndio umeanza kuona ati ya kwamba hawezi, sijui nini. Vile ulikaa hapo ukaoleka, hiyo wakati ulioleka ukakaa, uliona nini ndio ikafanya ukakaa? Na sasa umeanza kuleta uongo mingi, umeona nini? Mimi najua wewe ni muongo, kwa sababu mtu akienda kuoleka na akute kama huyo mzee hawezi kufanya kazi ambayo inapatanisha mzee na mama. Huwa asubuhi anakimbia, anadanganya, anaenda kuleta manguo na anaenda. Na wewe ulingoja ndio umeanza. Si wewe ni muongo ama si muongo? Bwana asifiwe. Amen. Kuwa safi. Kuwa safi. Kama hapa mimi naenda kununua meza ya madhabahu. Naenda kununua hapa meza. Mtakuja mchukue. Sababu inasema kwamba kuwa msafi nyumbani. Kuwa msafi ni kufulia mzee nguo ing'are. Hata wewe uoke uwe msafi, ufue yako, mkae kama wazee wazuri. Sio mkipita kwa watu mnanuka kama nini? Kama mahali penye kondoo inalala. Kwa sababu tu ya pepo na ufifu. Haleluya. Haitakikani, wanasema muwe wa mama wasafi na mfundie watoto wenu tena kuwa wasafi na nyumba zenu siwe safi. Sawa? Wamama ndio wanapamba kanisa. Kanisa kama hii mimi hata ikae namna gani siwezi laumu pastor wa hapa. Na laumu wamama. Kwa sababu mzee aweze enda kwa huko sokoni anunue nini? Anunue vitambaa mzuri aweka hapana shughuli. Lakini wewe mama ndio unafaa uangalie na uone hapa kwa kanisa yetu tunataka ikae hivi. Mnakaa wa mama watano mnatengeneza, si ndio? Sasa kuwa safi mpaka kanisani, mpaka kazini. Sawa? Hata kama unauza maharagwe hapo kwa njia, kikombe yenye uliuzia jana unaangalia tu, si ni safi tu, unapangusa. Tena unaenda kuuzia. Kuwa msafi, unaosha ilale kama ni safi, ukiamuka uende uuze. Sawa?
Kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe.
Tii. Kutii si kitu mbaya. Kutii mume wako si kitu mbaya. Haleluya. Na tena si ajabu. Kutii mume wako utamtii kwa sababu atakwambia, nimesikia mama yangu ni mgonjwa, nataka kwenda kumuona, na anakwambia ngoja utaenda Jumatatu. Leo ni siku gani? Alhamisi. Na wewe unasema wamenisema tu niende saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Hiyo sio kutii. Sababu umesema kitu ambayo umeshaamua. Sasa nini? Umeamua. Lakini akikwambia ngoja uende Jumatatu, ngoja Jumatatu. Pigia watu wa nyumbani waambie ni sawa, nitakuja Jumatatu. Sababu unatii. Sawa? Kutii mzee wako ni kufanya vitu kama hii. Mzee anakwambia usiende kwa mambo fulani. Hiyo mambo nimeona ni mbaya, na wewe unakificha kama ametoka, unaenda. Hata kwa mfano wake niseme kuna vitu watu wanapenda sana ati kutafuta maombi. Mwingine unaweza tafuta, ukiona pastor anakukataza ama mzee anakusaidia. Kwa hivyo sio tu ati kila kitu kitakuwa ni kizuri. Mkikuja tu vile mko hivi na mtubu, unajua kitu ambayo nimeona mmerudi nyuma ni nini? Ikanata. Esenea wewe utanaweza mimi. Kutubu, mrudishe ile nguvu za kutubu. Chipesa ndio mkutano kwa nyumba mama. Tubu, unabii utashuka hapa. Mmoja anaambia mwingine hii iko kwako, tubu hii. Kutubu inafanya maono inashuka. Msidanganywe ati kutubu mlitubu imeisha. Tuendelee kutubu kila wakati. Haleluya. Haleluya. Na nyumba zetu zikiwa safi na roho zetu ni safi, tukijitakasa kwa Mungu si atasikia maombi yetu. Kuna mama mwingine ambayo apendi mume wake. Amependa tu Hata kuna mwingine anataka kufanya harusi, anakuanga na hiyo sura, amepigwa picha, nimemwambia sasa hii picha. Anakuanga tu na bwana yake kuishi. Hawezi cheka hata na jirani, hawezi cheka na mtu. Yaani yeye kazi yake tu ni kukasirika. Wamama hawakuumbwa kukaa watu wa kukunja uso. Wamama waliumbwa kuwa wamama wa kuleta, yani hapa kwa uso wako unajaribu kuleta furaha. Hiyo furaha ndio itafanya mapenzi kwa nyumba ipande moto. Kama sasa ulete furaha, mapenzi itatoka wapi? Mapenzi itatoka wapi? Bwana asifiwe sana. Alafu tena unasikia kwamba mimi nimezaa watoto, nimezeeka, mtu asinifinye. Ulizaanga na nani? Na mwenye anataka mkae na yeye mfanye mapenzi ni nani? Kama yeye alizeeka, hata wewe umezeeka. Ni kama bado ako na nguvu kidogo, hata wewe unazo. Si ni ukweli? Sasa wamezalile mjukuu. Mwana wa mwana wanje. Mwana wa mwana. Sasa mzee anarudi, anataka hata kachai, mjukuu ameanza, mwana wa mwana wanje bane. Mzee kiu inamaliza ya chai. Inabidi aende kwa maduka atafute chai anunue. Lakini mama nyumbani amekatalia kwa mjukuu. Bwana asifiwe. Na akileta maziwa chupa moja nipikie chai. Hiyo chai sasa unaweka birika mbili. Unabeba unapelekea mzee. Limis, yaani vile tu unafanya tu hivi, anasikia harufu. Na ile chai yenye alikunywa kwa hoteli. Na anajikaza tu kikombe moja anasema nimeshiba. Na anaenda kukunywa huko. Sasa wewe utakuwa unalaumu mzee wangu, mbona nikipika chakula hapendi? Na wewe ndio unaharibu. Chakula cha mzee wako tengeneza vizuri. Kama ni kachai, tengeneza kachai kazuri. Weka majani, weka sukari, nunua katangawizi hata ka 50, kanukie utamu, mzee akunywe chai. Haleluya. Na kikombe yake tena uoshe, uweke mahali ukiosha. Naweka kama una kabati unaosha inakaa. Pana mzee anakunywa chai inanuka harufu anataka kutapika. Jana mlikula samaki, unaosha vikombe kwa maji ya sahani za samaki, unawekea mzee chai, unamwekea mboga. Hawa ni watu wa maana wazee, kwa sababu walitutoa kwetu, wakatuambia karibu kwangu. Wewe unaweza nyinyi wamama tabia yenu hii, mnaweza karibia mzee kwenu akae kwenu? Mnaweza? Katoba na mkola makubwa. Utamvaya tukae. Sawa? Na vile walituita tuende tukae. Wacha tuwatunze vile tuwezavyo. Wacha tuwaheshimu, wacha tuwatii. Nilikwambia kwamba kuna wazee wengine hata kununua tu kitu kwa nyumba hawezi. Ingia kwa chama. Ukipata 50 unapeleka. Wakati watakuwa wasema wanakuja kwako, sema ninunulie mimi viti. Walete vitu kwa nyumba, funika aibu ya nyumba yako we mwenyewe. Unataka nani akuje kufunika? Mtu akikuja kwako akikuta ni kubaya, kuna kiti ama kumeparara, anasema kwa fulani. Sasa wamama ndio huwa tunaaibika, wazee utakuwa wamama wazuri. Sawa? Na tena kuna wazee ambao watasikia hii mafundisho kupitia kwa TV. Usipende chakula ya shemeji yako kama amekuja kutembelea kuliko ya bibi yako. Shemeji yako akipika, amejua kupika. Bibi yako akipika, huyu nani, afadhali fulani angepika. Tena huyo mzee si mzuri. Ako na macho ingine mbaya. Na tabia mbaya. Haleluya. Haleluya. Tabia kama hiyo wazee wenye wako nayo tunajua huwa wanachukua, wanaleta aibu ya kuchukua wasichana wa mtu wawili kufanya nao mchezo. Kwa hivyo ukiona tu mzee wako amezoea unaishi na dada yako, akileta chakula anakula zaidi, ambia huyo dada yako enda nyumbani. Haleluya. Ambia tu aende nyumbani mapema kabla mambo haijaharibika. Sawa?
Vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi katika mambo yote, ukijionyesha wewe mwenyewe kuwa kielelezo cha matendo mema, na katika mafundisho yako ukionyesha usahihi na ustahifu.
Zuri. Yaani wanasema sisi wamama wazee tusifundishe watu mambo ambayo hatufai. Unaona? Tunaambia watu usivae hivi, tunavaa hivi. Usikae hivi, tunakaa hivi. Hapana. Tufundishe, yani Najua hata sisi tunafanya, yaani sisi tuwe kielelezo ya mambo mazuri. Sawa? Soma hapa alafu tuende kitabu kingine, nitarudia tu kidogo.
Ili yule mwenye kupinga atahayarike, kwa kuwa hana neno baya la kunena juu yetu.
Basi. Mtu anaweza sema hiyo kanisa ya Pefa ni mbaya zaidi, lakini vile anaona tu mwenendo wako, anaona tu vile unaenda, anasema hapana, huyu fulani tu ndio mbaya, lakini hii kanisa si mbaya. Sawa? Hiyo ndio tunataka. Lazima watu watasema, lakini jaribu mwenendo wako iwe mwenendo mzuri, mwenendo ya kuheshimu Mungu, mwenendo ya kutii, mwenendo ya kunyenyekea, mwenendo ya kujiweka kwa maombi kila wakati, mwenendo ya kuamini ya kwamba mganga hawezi, Mungu ndiye anaweza, mwenendo ya kujua hakuna Bwana atakupenda we mwenyewe bila kujua kumpenda na kumpikia chakula kizuri. Haleluya! Hapo mwanaume mwenye anatokanga tu huko sasa vile anafika tu jioni na anashika bibi yake anamwambia kuja tuende tulale, kuja tuende tulale. Lazima mpatane, muongee hapo kwa chakula, kwa meza, mpige story, upendo ukuje, ndio muende kulala. Hao wakushika na kuenda nao mbio, hao mnaweza kuwashitaki. Kuna sheria ya wamama, mjajua? Kuna sheria ya wamama inasema kwamba mwanaume hawezi kukushika kwa lazima mpaka muelewane. Ni kama akubembelezi, alete marashi, akuleteeko kanguo, akuleteeko kiatu, aseme jipime kama unatoshea, ati anangoja tu ile saa ikifika, hakuna. Yaani na wewe hawezi kupea shilingi 100 uende ufanye plot card. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kitabu kingine. Akipatako shilingi 1000 akupeleko 500 basi. Nasema mama tembelea kwa hii. Tunaenda kitabu cha Warumi. Warumi.
Endelea kusoma maandiko kwa jina la Yesu. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu ameniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Si unaona? Ukiokoka uwe mama ambaye umeokoka, hakuna sheria. Siku ya hukumu ikifika, we utaingia tu kwa ufalme. Lakini ukikataa kuokoka, ukae tu mama wa kuchunia watu madawa, sijui mtoto akipigwa mpira, mimi najua kutibu, sijui nini. Ukitaka bwana yako akupende, niletee 200 nikupee dawa, huwezi enda mbinguni. Fundisha mwenzako mambo ya uzima, mwambie heshimu bwana yako, kama yeye ni mkali, we rudi chini. Utaona kama nyumba za wamama ziko sawa, lakini usije ukakuwa kama huyu mama ambao wanasema sheria na hukumu iko na itahukumu watu kulingana na vile ulikuwa ukifanya. Kitabu cha Mithali 10. Tunaenda Mithali 10, Warumi utajisomea.
Kwa jina la Yesu. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye auzuiaye midomo yake hufanya akili.
Mahali penye kuna viti, hata hii ni kikundi yenu, mtu akianza tu viti itaanguka siku moja. Wanasema mahali penye kuna maneno mengi, watu wanapenda maneno maneno, hapo mahali Mungu hapendi, na watu hapa hawasomi. Hata nyumba yenye mama anapenda tu, bwana wangu leo hakulala kwangu, hiyo nyumba haiendelei. Kama hakulala kwako, unataka namna gani? Na unatangazia wamama wenzako, unataka wafanye nini? Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu ambao wako na maneno mingi mahali wamekaa, hakuna maendeleo, hakuna amani, hakuna chochote. Hata nyumba yenye mzee na mama, mama akianza tu kusema mzee, nilikuwa naona huyu mtoto tupeleke boarding bila kupeleka mtoto boarding. Hiyo nyumba haiendelee. Kwa sababu mzee ni mchoyo. Tena anaogopa majukumu ya boma. Akiambiwa anakuwa mkali. Kama wewe ni mzee na uko na hiyo tabia, chunga sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiambiwa majukumu ya nyumbani unakuwa mkali. Kutimiza huwezi.
Ulimi wa mwenye haki ni kama fedha teule.
Tuna ulimi ya mtu mzuri. Yaani unafanya kitu kama uko serious. Sio kujaribu. Unafanya hata kama watu wanaona huwezi, lakini unamaanisha. Sio Mungu anataka watu wa namna hiyo, wamama tuwe wamama wa nguvu.
Amen.
Sio lazima tuwe na pesa, tunaweza kuwa tuna nguvu ya kufunga na kuomba na Mungu anatusaidia. Tunaweza tu kuwa wamama wa ushirikiano, vile mnapanga kununua gari na Mungu anawasaidia. Na tutakuwa na ushirikiano, mnatembelea hapo wamama wa huko nao wanawatembelea.
Si ndio? Hiyo ndio vile Mungu anataka. Mungu anataka ushirika. Sawa?
Moyo wa mtu mbaya haufai kitu. Midomo ya mwenye haki hulisha watu wengi, bali wapumbavu hufa kwa kuwa hawana ufahamu.
Chalala. Bwana asifiwe sana. Yaani midomo mizuri inalisha watu wengi, lakini wapumbavu wanakataa maonyo. Akionywa tu na pastor atakaa nyumbani mwezi mmoja. Nyanga ya hiyo siku manye nzikubolelanga litukhu lyali pastor yakamba tsa khwinzi. Na hata pastor hakuwa amejua mambo yenye imekuwa kwako. Vile alianza kuhubiri, Mungu mwenyewe alimuelekeza. Sawa? Anakaa tu nyumbani. Kwa sababu ya hiyo utakufa, kwa sababu lazima ukubali maonyo.
Baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo.
Mungu akikupa baraka, hata watu waseme yeye ameshakubariki. Hata wakusukumia majini ameshakubariki. Hata wakudharau ameshakubariki. Maana yeye ni wa baraka na anabariki watu kulingana na vile unafanya kazi ya Mungu. Unaona wamesema tutoe sadaka, si ndio? Na tulitangaziwa mwaka mwezi uliopita, tena mwezi ujao tarehe kama ya leo tutakuwa hapa. Umekula, umekunywa chai na maandazi, umekula nyama, umekula vitu vingi, lakini nyanga kuitokwana isadaka ndakalola. Sasa nataka kuwaomba hivi, msiwe watu wa imani bila matendo tendo. Na watu wenye mnaona hapa wanabarikiwa ni watu ambao wako na imani na matendo. Ndio kwa sababu unaona boma zao zinabadilika. Sasa utaanza kuwachukia tu bure, lakini ni kujitolea kwao. Leo wamesema tupikie pasta, wewe na wewe ndio mtapika. Wewe utakuja na chumvi ya shilingi 5, huyu akuja na nyama kilo 3, sababu anajua pasta ako na ofisi yake. Akuje na kuku, akuje na mchele, nani atabarikiwa? Lakini wewe unapenda vitu kidogo, ndio kwa sababu unapata kidogo. Na ukitoa vile inatakikana utapata kama mama baraka mingi sana. Vile mko tu hivi mmevuna mahindi, si ndio? Kwa makanisa yenu inafaa mpeleke kitu ambayo inaitwa mavuno. Hiyo mavuno unaweza shtukia watu washiriki wako kwa kanisa 200 na wameleta mahindi hata haijafika magunia 50. Wameleta mavuno ama wanacheza? Mbona unakataa kujibu? Bwana asifiwe.
Kwa mpumbavu kutenda maovu ni kama mchezo,
Unaonaga mama ametoka hapa kwa hii nyumba na anaenda kuoleka kwa hapa. Anatoka tu kwa huyu bwana na anaenda kuoleka hapa tena anajikausha. Sema, alikuwa mbaya sana, alikuwa ananisumbua. Sasa huyu mama ni mpumbavu ama ni mwerevu? Mpumbavu. Tusiwe wa mama wapumbavu, si ndio? Lakini mimi najua nyinyi mko shupavu. Lakini hapo kwa area ama mjasikia hapo kitu kama hiyo.
bali mtu mwenye ufahamu ana hekima. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomjilia.
No wala wewe sije kunywa mimi sitaki pombe na hujatubu utakunywa pombe. Ukitaka usikunywe tubu. Mimi nimeogopa sana uchawi na wewe hujatubu uchawi. Dada yako ama rafiki yako atakuambukiza uchawi. Atakuambukiza kwa njia rahisi sana.
Na wenye haki watapewa matakwa yao. Kisulisuli kikiisha pita, asiye haki hayuko tena, bali wenye haki ni msingi wa milele. Kama siki menoni na kama moshi machoni.
Bwana asifiwe sana. Wanasema wenye haki watapewa matakwa yao. Yule mtu ambaye anafanya mema ni lazima Mungu atamtendea mema. Hata mchawi aroke lazima watabarikiwa kwa sababu unatenda mema. Na tena kwa hiyo boma wewe ndio mtoto wako wa kwanza kuja na gari. Wewe usiwe mtu mama wa kuogopa maneno. Kama mama, kuwa roho safi,